Juzi bwana ilitokea nani pale Muhimbili pale kwamba kuna mgonjwa mmoja ambaye ana umri wa miaka 25 alijeruhiwa baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya kwanza katika wodi ya Mwaisela. Sasa kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano Aminieli Aligaesha amesema mgonjwa huyo amepata majeraha kidogo kichwani, lakini bado wanachunguza chanzo cha uamuzi huo.
Wewe.
Sasa mzee wetu Aligaesha kaongea pale, ambaye ni msemaji pale.
Sawa.
Sasa unaona habari hiyo ni ya kusikitisha. Maana mgonjwa, si unanielewa vizuri eh?
Sana mimi mwenyewe nishasikitika. Yeah, nishasikitika.
Kajirusha. Sasa tunategemea comment pale ambazo zingekuwepo, zingesema jamani get well soon. Si unanielewa?
Of course. Oh no, oh my God.
Huko nje get well soon. Oh, si unanielewa what is that?
Imekuwaje, kafanyaje?
Oh. Sasa ngoja nikupe comment za ujue Watanzania walivyoanza. Wa kwanza alivyoanza, jamani asitoroke mtu, haya maisha tuyasongeshe pamoja aisee. Wa pili, asitoroke mtu, ahudumiwe vizuri, apone, tuzisome wote namba.
Jamaa.
Mwingine, hakuna kutoka, hii namba tuisome kwa pamoja, bora alivyopona. Mwingine tena, ni dhahiri, anaitwa Bin Abbas, ni dhahiri alitaka ahamishiwe mochwari.
Jamani.
Mwingine, jamani anataka tuache peke yetu tuisome namba, baba usitukimbie, tubaki wote tuisome. James nani nani na yeye ashtakiwe kwa kutaka kujiua na kutuacha tukisoma namba wenyewe. Mtu kutoroka hapa mpaka tusome mpaka za Kirumi. Sasa sijui namba zipi.
Na namba zipi sasa hizo?
Watanzania why? Tumeshaungana sasa hivi, upendo utawale.
Baada ya kusema oh pole, get well soon, eti asitoroke.
Asitoroke.
Tutasoma namba wote.
Wewe usome sasa, kama una mpango wa kusoma namba, unapenda kusoma namba, some sasa na mwanao.